Zama,
Beba.
umeamkaje?
Jambo sio.
Nimeamka salama. Sasa unajua mimi nimekuwa nafikiria zaidi, maanake humu ndani sasa tunaishi mimi na wewe tu, na jamii inayotuzunguka ina tabia zake vile vile. Sasa mimi najaribu kutazama umri wako, pilika zako na namna hivi tunavyoishi leo hii. Kabla sijatoka, kwanza nataka unipe ufafanuzi wa mambo mawili, maanake sasa nijue wewe mwenzangu, wewe mwanangu ni bachela wa kudumu, wewe ni mwanangu usiyekuwa na bahati, wewe ni mtoto ambaye haupo tayari kuendana na nyakati za dunia na maelekezo yetu kama yalivyo sisi wote tulipotokea, tulipozaliwa mpaka hivi tulipo, mpaka wewe upo.
Baba, kwa nini sasa mnasema hivyo?
Wala sisemi kwa ubaya, wala sisemi kwa kuwa nakuchukia, ila pia sitaki wewe uendelee kuona na kupenda sana mpaka uwe mjinga.
Sasa mimi nini nitakuwa mjinga kwa kitu gani? Sasa mimi si niko nyumbani tu.
Umri wako lakini umeuangalia vizuri,
Ndio.
umemaliza chuo. Unaposema umemaliza chuo, maana yake ukuu ushakuingia. Basi niletee mchumba wako nimuone, awe hana kipato, awe hana fedha, nijue huyu sasa ndiye mchumba wa mwanangu. Humleti. Basi niletee mume, niseme huyu sasa amchukue huyu, wakaishi watafute watoto, niitwe babu. Huleti. Basi anipe mimi ukukuu, nikuletee mimi mume akuoe.
Bana mimi sitakuletea mume. Sasa baba, kwani mimi nina umri gani ambao wewe unakusumbua sana kusema nitakaa nyumbani au watu wanatuangalia au nini au nini? Mimi sioni hata tatizo. Muda ukifika, mume akija, nitaolewa, lakini hivi kukurupuka, siwezi kuteseka kwenye ndoa. Ndoa nyingi sana sasa hivi zinavunjika kwa sababu ya mambo hayo hayo ya kuharakia kuolewa.
Manake Zama, unajaribu kuniambia kwamba hauna malengo.
Malengo siwezi kukosa, lakini sio kwa kukurupuka. Bado sijajiandaa kuwa mke sasa hivi. Watu wenyewe hawaeleweki.
Unajua unanishawishi mpaka nataka nikuulize. Ujue nitakuuliza kwa maana unavyoendelea hauonyeshi kuelewa ninachokwambia. Kidini inaniruhusu. Nataka kujua haki zako za kimsingi, kwa sababu wewe ushakuwa ni binti unayestahiki kuitwa mama, unayestahiki kuitwa mke. Kuna tabu kubwa sana mimi kuendelea kukaa na wewe humu ndani. Sasa asubuhi natoka, wewe uko hapo sawa, unafanya shughuli za nyumbani, narudi. Sasa watu watasema yule mzee vipi? Mbona yupo na mwanawe tu wa kike muda wote? Mwisho katika mioyo yao itakuwa anaongeleka maneno mengi. Hayo sio mazuri.
Sasa baba, utawazuia watu kusema? Kitu hakijatokea watu wanasema, kitu kimetokea watu wanasema. Wacha watu wafikirie wanavyofikiria, lakini sisi maisha yetu humu ndani si yanaonekana, yanajulikana. Sisi wenyewe tunajua tunaishije humu ndani. Mimi sijaona tatizo la wewe kuwa na haraka ya mimi kuhama humu ndani. Mpaka naweza kuhisi labda unaniona mzigo ama vipi, eh? Umri bado, wakati ukifika nitaolewa baba, haina haja kuforce ndoa. Nitaenda kupata matatizo huko unapotaka mimi niende.
Ningelikuwa nataka kukuona wewe mzigo, nisingekwambia uniletee. Maana yake kitendo cha kukwambia uniletee nimuone, nipo tayari kuangalia mifumo yake. Kikubwa, je, mnapendana? Je, mpo tayari? Ndio maana nikasema kama mizunguko yako yote inawezekana ikawa kila unayekutana naye unampima, unaona huyu hatoshi, unahangaika, unakutana naye unampima, unaona huyu hatoshi. Mimi nikutafutie mtu anayestahiki kukuoa wewe, uolewe na mimi nionekane baba mkwe, na mimi niitwe babu kupitia wewe mwanangu. Ndivyo ninavyomaanisha mimi. Swala la kukuona wewe mzigo wala si sehemu yangu. Hivi hivi vidogo tunavyovipata, hivi hivi vidogo tunavyokula mimi na wewe, Inawezekana kula na wewe ukiwa popote wakati wowote. Nataka mkwe
Sasa baba, mambo ya kutafutiana hao mambo ya kizamani bwana wewe. Mambo ya kizamani. Muda ukifika mimi nitakuletea mkwe wako, lakini kwa sasa hivi mimi bado.
ili uendelee kufanya kwa kumuuzi Mungu,
Eh, tena baba umefika mbali.
si ndio? Manake sasa unasema nitakuletea, yani uendelee huko huko tu kufanya tena kwenye nyumba za watu wa kulala za kulipia, si ndio? Mimi tabia usitaki, na nakwambia mimi hapa natoka, lakini hii Jumatano ya leo hii ikifika Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili hujachukua maamuzi ninayokwambia, nitachukua maamuzi ninayoyataka. Siku ngapi hizo? Usipochukua maamuzi kwa haya ninayokwambia, nitachukua maamuzi ninayoyataka.
Baba, ukifanya hivyo utakuwa unakosea, alafu hata sio vizuri.
Tuendelee kuwa tunakaa tunaangaliana, yaani hivi tunakaa tunaangaliana, baba, tunakaa tunaangaliana, tunakaa tunaangaliana. Sio maisha mazuri haya mwanangu.
Baba, ndoa nayo riziki, riziki yangu bado haijafika. Ikifika mimi nitaolewa. Sasa ukifosi riziki unafikiri inakuwaje? Eh? Ukifosi riziki unafikiri inakuwaje?
Ndoa ni riski, lakini riski ya ndoa ni baada ya kutokea. Ndoa inatengenezwa na vitu hivi: hisia ya muoaji na mwelewa, utashi wa muoaji na mwelewa. Lakini jambo kubwa la tatu ni lile kila mmoja wetu kujua sasa, mimi nimeoa, mimi nimeolewa. Wewe unadhani hivyo vitu hivyo vinatoka kwa nani?
Kwa watu wote wawili, sio mmoja.
Riziki anayepanga Mungu. Yaani wewe kitendo cha wewe kuwa umeolewa ndo riziki yako hapo imefika. Kwenye kutengeneza ndoa yenye tija ni wewe. Kwa hiyo wewe utashindwa kujua hii ni ndoa,
Kwa haraka haraka sitoweza baba.
manake hutaki kuolewa.
Ah ah. Yaani kwa haraka haraka kukua na utashi huo mi siwezi.
Inatakiwa uweze kwa kukumbuka. Unajua zamani, usione sisi hivi. Zamani ndo unavyoona babu zetu sisi walioana wakiwa vijana, wamezeeka, wanakuwa na vijukuu na vitukuu, kwa sababu ndoa zao zilikuwa zinapita kwenye vinywa na roho ya wazee wao. Yaani mfano hichi ninachokuambia mimi, hii ninachokuambia ndivyo inavyotakiwa mtu kumwambia mwanawe na mwanawe kumsikiliza mzazi, nini kinachoongeleka pale ndicho kinachoenda kuleta kukuu kubwa yenye neema kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa kama mimi ninachokwambia unakiona kama ni ngolo wanje ngolo wanje, na wewe unakiletea kukihukumu kwa namna unavyofikiria wewe, utaendelea kujipumbaza wewe na mimi pia utanipumbaza. Sasa tusifikie huko,
Lakini baba ni huko zamani, afu huko kijijini, maisha huku mjini ukisema hivyo kutafutiana itakuwa mtihani. Yaani nahisi kabisa unaenda kunitafutia mimi matatizo. Kweli kabisa nakwambia. Kwa maisha yetu ya huku mjini.
manake wewe hutaki kuolewa, unataka uishi msela.
Ah ah.
Tafuta chumba, ujue bei ya kodi, ujue nini sasa, uende ukakae huko. Mimi hapa namwambia Mungu, mwanangu nimemwambia jambo linalostahiki, umri wake mkubwa, amemaliza kusoma elimu inayostahiki, sawa. Kazi ni utaratibu mwingine, lakini mimi nitakupa wewe kodi, chakula na kadhalika, sawa. Tafuta nyumba hizo hizo siku nilizokuambia utafute maamuzi yale, kama utaki sasa nimekuongezea lengine, utafute nyumba, mimi nitalipa mwaka mzima. Siwezi kuendelea kukaa na mama mtu mzima kama wewe. Watu huko mimi wananifikiriaje?